Naye hajaniwekea kijiko.
Jirani vipi ndugu?
Salama jirani.
Kwema.
Kwema, naomba nisaidie niletee kijiko jirani.
Ah, hilo usiwaze, ngoja nikakuchukua kijiko.
Yaani jirani nimepata. Kwa hiyo jirani nimepata.
Ingia hapa mama.
Aya jirani.
Eh. Mdogo kama hivyo mdogo mdogo. Ngoja kwa nisogeze yule yangu hapa kidogo tukae tuongee vizuri kuhusu huyo mtu. Vipi lakini?
Ah, karibu tule.
Ah, asante, mimi nishajitetea kitambo. Na kana mtu sofu. Haya, sasa hivi unapata vitu vingi. Parcel kama hizo unapata. Eh? Mbona maneno haya? Mtu anakulisha dagaa, miharage nini? Mbona sasa hivi mambo ya vyuku vyuku.
Ehe, lete maneno.
Huyo naye anakuleta hivyo. Yupi nimjua mimi mwenye Discover nyeupe yule au nani?
Eh, huyo huyo.
Mwenye Discover nyeupe, baba mwenye Discover yake mjini, baba anajua kujali. Sio yule boya tu anakaa ndani humu kutu akitoka ajifanyie mkongo hapa. Nyimbo zote anakucheza yeye, atunge yeye, ana shughuli za kufanya. Kaja na 80 yake hapa wiki mbili basi kaja naendo yeye. Kipo wapi sasa hivi? Jiji tupo wenyewe humu ndani. Mtoto unazidi kunawili. Una nini? Eh. We mtu, we umeumbwa. Unakaa na mzigo, unakaa na nini? Mbuzi asiyochinjika unakaa naye ndani wa nini? Kwanza vipi kuhusu ndugu yako? Magari nimemuelewa kweli.
Hilo ndio ulikuwa umeliacha.
Sasa nimeacha mimi naishije miguu miwili hivi ndani. Wewe miguu miwili inapendezi mtu kulala.
Hilo jirani ndio ulikuwa umeliacha.
Asijaliacha. Tukija kwa yule ndugu yako, tunakuja upande mwingine kwa yule baba alikuwa anakufujisha. Yule ndugu yako mimi kwangu, mimi ninajua tunakutana wapi. Humu humu ndani mimi nitampata. Yule unakaa naye mtu kama yule wa nini ndani kwa mfano? Anakupeleka wapi? Eh? Humu na visazi unavyokula vitu kama hivi unapata vitu vizuri. Eh, baba ana discover yule inabidi ndio kuwa naye. Sio unakuwa na watu wajinga wajinga tu. Watu ukipita babani mnaitwa wote wawili bwana. Yeye ana shape, wewe una shape. Nani hapo anaonekana mwanamke kwa akili yako?
Lakini kwa jirani mimi nilivyokuwa naye ni kwa sili wali. Sili wali.
Uli wali ulikuwa unakula visamvu muda wote humu. Mdomo unakuwa kijani kama kwa njia ya taifa bwana. Eh? Wa nini ulikuwa kulishwa visamvu shape hiyo? Lakini kingine yule baba asirudi. Tena nyumba ya sumu. Sio mali baba yake, sio mali mshangazi yake. Hajatia udongo wala simenti huko. Humu asirudi. Na kaka tu kodi unalipa wewe. Yeye kafanya kazi ya kumlea. Ana nini cha maana? Maana mkipita wewe usikiagi babani aibu mnavyoitwaga wote mna shepu. Hajulikani anaitwa nani? Mama ngana. Mimi nakuchana live. Mashavu kama shimo ya mdako. Nakwambia.
Sawa jirani, nimekusikia.
Asirudi humu. Unakula kwa kata sasa hivi unakula vitu roho inapenda, unakula kitu unachokitaka. Lakini wewe kutwa dagaa asubuhi, sijui mchana ugali mlenda, usiku ugali kunde. Eh, kulikoni? Shirikishi umekuwa eh?
Nikupe nyama?
Ya nini?
Kweli hutaki?
Ah, sio vitu vyangu hivyo.
Hem, shika basi.
Hamna asante.
Shika.
Hamna, naona aibu. Sio kama mbele ndugu yako bure. Mimi najiweza, mimi sihitaji yule kurudi. Unapata kidogo watu wenye nyazi yao, umeelewa? Eh? Mbona macho mekundu hivyo? Unamelia ni kimya kimya ndani. Unamkumbuka mateso yote yale? Mtu anakuja na shangazi kali unamkubali. Uzembe huo. Tumeelewana mama?
Macho yangu yananiuma.
Macho yako yanakumba vipi? Fanya mpango asirudi, umesikia? Kwa maana yule yule mwenye Discover nyeupe, yule mtu yule anajua kugharamia. Umeona kitu hicho kula juu hiki? 180,000 hiyo juu, sio 500,000 hiyo umekula. Mtoto wa kike umependeza, umenoni kashino la mgomba. Unakaa na mtu ana mbele la nyuma, wani anakupeleka wapi yule kwa mfano? Anakufujisha mtoto wako anaonekana kama kiru vile.
Sawa jirani.
Achana naye ndugu yangu. Yaani katika watu wa nini? Bushi tu wazungu wanakwambia, potezea. Wajinga wajinga na wapotezea. Yule mjinga wa kwanza mpotezee.